Huyu Yesu ni mwema, tunampenda sana kwa kuwa yeye na yeye anatupenda. Karibuni, tunawapenda na Mungu awabariki sana. Karibu watu kutoka mataifa mbalimbali ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Tunawapenda sana na tunatambua uwepo wenu. Lakini pia tunakukaribisha wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii. Kila mmoja mmoja wetu kwa nafasi yako. Tunakukaribisha na tunakupenda. Karibu watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine. Tunawakaribisha sana. Lakini pia kila mmoja ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii, tunakupenda na tunakukaribisha. Kama wewe hii ni mara yako kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Tunakupenda, uwepo wako furaha yetu. Health life to you. Karibuni tujifunze. Tunasikia tu siku zote wanasema kwamba ndoa ni mateso. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema ndoa ni mateso. Kwa kweli ndoa ni shida. Na pale ambapo unakuwa hujakutanishwa na mume ambaye sio sahihi, hujakutanishwa na mke ambaye sio sahihi, utaona ndoa ni mateso. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa waaminifu kwa Mungu, wakampenda huyu Mungu maisha yao yote, na Mungu kwa kweli hakutaka kuwaaibisha. Mungu akawabariki, Mungu akawakutanisha na waenza sahihi ambao wanaendelea kufurahia maisha. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanasema kweli ndoa ni mateso, kuna baadhi ya ndoa ambazo mtu unaishi tu kwa sababu tu labda pengine ulikuwa hujampenda, au labda uliingia kwenye ndoa kwa sababu tu huyo mtu ana hela, au kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo vilikuvutia kwa muonekano wa kawaida, kwa muonekano wa nje. Yaani hukuvutiwa kwa jinsi ambavyo mtu anamtumikia Mungu, hapana. Ulivutiwa tu kwa muonekano wa nje. Yaani muonekano tu wa nje wewe ndio ukavutiwa naye. Hukuwaza kwa habari ya mambo ya ndani ya rohoni, hukuwaza. Kwa wengi wanajikuta wanaangalia mambo ya mwili na mwisho wa siku wanakuja kuteseka. Na mwisho wa siku watu wanaumia sana kwenye ndoa. Kwa hiyo twende tuone jinsi ambavyo wamama wanavyoteseka kwenye ndoa. Lakini pia sio wamama tu, kuna baadhi ya wababa ambao ni wapole wastaarabu, na mwisho wa siku wamama ndio wanakuwa wanawaendesha hao wababa. Kuna baadhi ya wamama ambao wanawawekea waume zao limbwata. Kuna hiyo dawa ambayo inaitwa limbwata. Yaani kumfanya mwanaume kila kitu atakachokiongea mwanamke, mwanaume aseme ndio. Mwanaume anaosha vyombo, mwanaume anapika, mwanaume anadeki, mwanaume anafanya kila kitu. Sio kusema kwamba yeye mwenyewe ameamua kwamba nimsaidie mke wangu, hapana. Kuna baadhi ya wanaume ambao wana upendo kwa wake zao, ndio maana utakuta kuna muda kabisa anamsaidia mke wake kupika. Kuna muda anamsaidia tu akijisikia, anamsaidia kufua au anamsaidia chochote kile. Huo ni upendo. Lakini sasa kuna hao mama ambao anamwekea mume wake dawa ili mwanaume sasa awe anatumika kiwe kwa kila kitu, mwanaume anafanya. Kwa mwanaume anakuwa tu kama amewekewa dawa ambayo inampeleka huku twende, huku twende, hiki twende. Kwa anakuwa hana sauti yoyote kwa mwanamke. Wapo wanaume wa namna hii kwenye ndoa. Lakini pia wapo wanawake ambao wanaume ndio wanawaendesha wanawake. Unakuta sasa wanawake wa watu, mke wa mwanamke anakuwa hana amani, hana furaha. Utakuta sasa, na ndio maana kuna baadhi ya wanawake ambao akiona mume wake amekuja, huyu pap, moyo unadunda kwa nguvu, pap, mume amekuja, pap, moyo unadunda. Anakuwa hana amani, hana furaha. Na utakuta sasa hata watoto wakiona baba huyo anakuja, moyo pap, wanakimbia kwenda kulala, hata kama ilikuwa ni saa 12 jioni, wanakimbia kwenda kulala au wanaenda kujificha huko sehemu za mbali huko. Hiyo ndoa kwa kweli ni ndoa ya mateso. Lakini pia utakuta mwanaume anampiga mke wake. Yaani yeye anapiga tu, haijalishi. Yeye ni mjamzito kabisa, anamuona kabisa mke wake ni mjamzito, lakini anampiga.
Kuna baba alimpiga mke wake, mwisho wa siku akafa. Akafa na ujauzito kwa sababu alikuwa mjamzito. Alimpiga, baadaye mke akafa na mtoto akafa. Lakini pia kuna baba mwingine alimpiga mke wake kipindi yupo mjamzito. Alimpiga mke wake, mke wake akapata uchungu hapo hapo ambapo alipigwa, na baada hapo alivyopata uchungu akaenda kuzaa mtoto amekufa. Lakini pia kuna nyingine ni kwamba hivyo hivyo tena, baba alimpiga mke wake. Alivyompiga mke wake, mwisho wa siku yule mama mtoto tumboni alikuwa ameshakufa. Kwa hiyo tunakutana na shida za namna hiyo. Wababa ni wakali sana. Yaani wababa wana ile asili ya ukali. Kama huyo mbaba hana hofu ya Mungu, ni mkali kweli kweli, kwa sababu hamna kitu ambacho kinamletea hofu. Yeye anaona kila kitu, hata akishika panga twende, akishika kisu twende, chochote anaweza akakuchoma na akakumaliza kabisa. Kwa hiyo huyo anakuwa ni msalaba, na ndio maana utakuta watu wanasema kwamba ndoa ni mateso, wanasema ndoa ni utumwa, kwa sababu wanaona kwamba wakiingia kwenye ndoa mambo ambayo wanakutana nayo. Wamama wengi sana wanalia, wamama wengi sana wanaumia. Mwanaume analewa, alafu sasa wewe huko nje unaaibika, mume wako amelewa, anakuja ameloa tope tope, yani hatamaniki kabisa, na watoto ndo wanasema huyu ni baba yetu. Akifika nyumbani anaimba nyimbo za kudhalilisha kabisa watu, na unasema kabisa huyu ni mume. Haisee, ni shida sana. Lakini pia kuna wanaume ambao hata kwenye familia hawasaidii chochote, yani yeye ni wa kulelewa, yani yeye kila kitu ni kwa mwanamke, kila kitu ni kwa mwanamke, na huwezi kumwambia chochote akakusikiliza. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ngumu sana watu kuendelea kudumu na kuishi katika ndoa na wakaendelea kuendeleza ile ndoa, na kwa sababu walifunga ndoa kanisani, inakuwa ngumu sana watu kuendelea. Mwisho wa siku wanaachana. Ni kwa sababu ya mambo ambayo yanakuwa yamejificha. Labda pengine kuna vitabia ambavyo kipindi ambacho mume au mke yupo binti au mwanaume yupo wakati wa ujana alikuwa anavifanya. Kwa hivyo hivyo vitabia vinakuwa vinajengeka, na akifika kwenye ndoa hivyo vitabia vinaendelea. Usiniambia kwamba kuna tabia ambayo saizi unazo na ukasema kwamba nikiingia kwenye ndoa hiyo tabia nitaiacha. Hapana, kwa sababu jinsi ambavyo unaishi saizi ndivyo jinsi ambavyo utaishi kwenye ndoa. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba unasema kwamba na enjoy saizi, kama mabinti au vijana wa siku hizi wanasema na enjoy saizi, na enjoy mapenzi nafanya, na uhusiana na vijana wengi, na uhusiana na mabinti wengi, ili nikiingia kwenye ndoa nisipate shida, kwa sababu nitakuwa najua. Kwa ukisikiliza baadhi ya wanawake ambao wanasema nikifika huko nitakuwa najua staili zote zile za kumfurahisha mume wangu. Na wanaume nao wanasema nikifika huko, kwa sababu nimesha enjoy kila kitu, nikifika huko nitakuwa sina mambo mengi sana. Ngoja nikuambie, hayo matabia ambayo uliyaendeleza kipindi ambacho hujaoa, ndiyo haya haya matabia utaendelea nayo mpaka utakapofika kwenye ndoa. Hauwezi kusema kwamba eti nikifika kwenye ndoa nitaacha. Hapana. Kwa hiyo wengi sana wanajidanganya na wanajifunga kwa namna hiyo. Anaona kabisa yani huu ni wakati wa kuenjoy. Huu ni wakati wa kuenjoy. Kama mtu hana mahusiano, anaonekana ni mshamba, anaonekana ni mtu ambaye ni wa kutupwa kabisa katika ulimwengu mwingine, anaonekana na matatizo ya kisaikolojia, anaonekana hayupo vizuri. Lakini kumbe hawa hawa ambao wanaonekana hawapo vizuri, wanaonekana wana matatizo ya kisaikolojia kwa sababu hawajihusishi na mahusiano, kwa sababu wanamtumikia Mungu, kwa sababu wametulia, ndiyo Mungu anakuja kuwaheshimisha sana. Kwa hiyo kuwa makini sana, kama bado hujaolewa, kuwa makini. Kwa hiyo huyo mama akawa anaendelea kuishi hivyo, anatembea peku, yani hana tandala, hana chochote. Yani si unajua mwanamke anahitaji kukua vizuri, kuonekana vizuri. Sasa huyo mama kwa kweli anasikitisha sana. Lakini cha ajabu, Mungu ni mwema sana. Pamoja na kwamba ameishi maisha haya ya kuteseka, ya kuteswa na huyu mwanaume, maisha ambayo yalikuwa sio chaguo lake. Mwishoni kabisa huyu mwanaume akaamua kumfukuza, akamfukuza huyu mama. Toka, toka, sikutaki kabisa, sikuhitaji. Kwanza umeona kwamba mwanamke mwenyewe, yani mimi nichague mwanamke kama mwanamke mwenyewe ulikuja kwangu ulijitongozesha wewe mwenyewe. Ulijitongozesha wewe mwenyewe, na ndio maana nikaamua tu, kwa sababu kwa basi amekuja amelia, amelia, amekuja amepiga na magoti, akalia na kulia, na ndio maana nikaamua tu nikuonee huruma uje. Mimi niweze kuoa mwanamke kama wewe. Mwanamke ambaye upo tu, yani hauna hata shepu, uzuri wenyewe huna, ona sasa, huna shepu. Umeona jinsi ambavyo ulivyo, upo kama ukuta, yani kiuno kama ukuta. Mwanamke gani wewe? Muondoka, sikuhitaji. Kwa hiyo basi mama wa watu kuomba msamaha, lakini kosa ambalo amelifanya hakuna, ila mwanaume akamfukuza. Mama watu akaenda kwao. Ni jambo gani ambalo linawafanya wanaume wasiweze kutulia na mke mmoja? Wenyewe wanasema kwamba mwanaume tangu lini aweze kutulia na mke mmoja? Tangu lini? Tangu lini? Yaani mwanaume lazima awe na michepuko pembeni. Mwanaume lazima awe na michepuko pembeni. Unatuliaje? Unakaaje na chombo kimoja? Yaani wewe kila siku ule mboga moja tu, kila siku ule mboga moja tu, ule maharage tu, maharage tu, au kila siku ule tu wali, wali mweupe, wali mweupe, wali mweupe. Kwa hiyo wengi sana wanajidanganya, wanasema kwamba ngoja nibadilishe. Kama leo nimekula nyama, kesho nakula pilau, kesho kutwa nakula biriani. Siku nyingine nakula wali kuku, siku nyingine nakula kitimoto, siku nyingine nakula nyama ya ng'ombe, siku nyingine nabadilisha namna ya kula, na kunywa juice, na kunywa soda, nakula. Yani kwa kweli Mungu, huyu Mungu ambaye aliumba binadamu, Mungu akawasaidia sana wamama. Mungu akasaidia sana wamama. Na mama ambaye unanisikiliza muda huu, kwa kweli Mungu akaonekane katikati ya maisha yako. Lakini pia sio wamama tu, kuna baadhi pia ya wamama ambao wana michepuko na waume zao hawana michepuko. Kwa hiyo inakuwa vice versa is true. Kwa hapa naongea upande wote, kwa wanaume na kwa wanawake. Kuna wanawake ambao hawana michepuko, lakini pia kuna wanaume ambao hawana michepuko. Kwa hiyo kama ninaongea na baadhi ya mtu ambaye unanisikiliza, kwa kweli Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Kwa kuwa wewe unamtumikia huyu Mungu, kwa kuwa unamtumikia huyu Mungu na ulifunga naye ndoa kanisani, kwa kweli huyu Mungu ni mwema na Mungu atakujibu tu, haijalishi. Mungu huyu ni mwema. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini, kuwa makini na hizo ndoa. Kuwa makini, muombe sana Mungu. Silaha yako ni kumuomba Mungu tu, hamna kitu kingine tena. Tunaona jinsi ambavyo maisha ya huyo mama yalivyokuwa. Mwisho wa siku Mungu alimbariki, alimpa mume mwema na akafurahia maisha yake na akawa mtumishi. Haleluya! Yaani akaja kuwa mama mtumishi wa Mungu. Akawa mama mtumishi wa Mungu. Kwa kweli kuna namna ambayo adui anakuja katika maisha yako, lengo kutaka kukuangamiza, kwa sababu anajua kwamba una huduma kubwa ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako. Na ndio maana kwa habari ya ndoa ni changamoto kubwa sana. Watu wengi sana kama walikuwa na hatima kubwa kwenye maisha yao, wakikosea tu kwa habari ya ndoa, akikosea tu kuchagua mtu ambaye anaendana na maono yake, inakuwa tatizo. Kwa hiyo huyo mtu anakuja kuteseka maisha yake yote. Ni mimi Getrude Komba. Endelea kufuatilia mafundisho ambayo yanaendelea.